يا قارئ القرآن داو قلوبنا بتلاوة تزدان بالتجويد. اقرأ فأمتنا ترقع ثوبها بالوهم تخفض رأسها ليهود.
Bismillahi rahmani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wa ba'd. Ni mwendelezo wa durusi zetu za ahkami tajwid. Kama tulivyoona darasa iliyopita hukumu za mimu yenye sakna. Leo inshallah tutaona ahkamu allami sakina. Leo tuna hukumu za lamu yenye sakna. Hukumu zake ni zipi? Kwanza, lamu yenye sakna ikija baada yake lam au ra, basi tunafanya kitu kinachoitwa al-idgham, na ikija baada yake herufi nyingine zilizobakia zote tunafanya idhhar. Na hizi lamu zimegawanyika sehemu tatu. Kuna lamu taarifu, lamu ambayo inakaa mwanzo wa neno, kama neno Allahu, lamu ya mwanzo, alladhi, lamu ile ya mwanzo ile. Zile lamu zimegawanyika sehemu mbili, kuna lamu qamaria na kuna lamu shamsia. Kwa nini ikaitwa qamaria ikaitwa shamsia? Kwa sababu lamu qamaria, lamu ambayo muda wa kuitamka ile herufi ya neno, basi lamu hiyo itamka. Mfano mwanzo wa neno, mfano tukisema neno alkitabu, alkitabu, hapa limeitamka lamu alkitabu, basi kila herufi ambayo lamu yake unaitamka hii ndio lamu qamaria. Mfano al-alif, al-alif nimeitamka, alba, aljim, alha, alkha, alain, alghain, alfa, alqaf, alkaf, almim, alha, alwaw, alya. Hizi ndio herufi za lamu qamaria. Na tukiangalia lamu shamsia ni zipi? Ni zile ambazo herufi ya lamu ya herufi siitamki, lakini herufi inaitia shadda. Mfano atta, umeona sijasema alta, haiji, lakini atta, atta, la ta nimeitia shadda. Atha, addal, adhal, arra, azza, as-sin, ash-shin, as-sad, ad-dad, at-ta, adha, al-lam, an-nun. Hizi ndiyo herufi za lamu shamsia. Hii ni katika masuala sana, katika masuala ya lugha. Sasa turudi katika upande wetu wa ahkami tajwid. Lamu al-fi'l ni lamu ya kitendo. Kwa mfano kitendo mwisho wake imeishia lamu yenye sakna, na saa inakuwa ni kitendo cha amri, mfano qul. Sasa lamu hii inapokutana na lamu nyingine, basi tunaifanya lamu moja lakini yenye shadda. Mfano qul limanil ardu. Fil asli lamu hii ya mwanzo tukiwa ina sakna, tuseme qul peke yake na liman fil ardh peke yake, lakini kwa kuwa imekuja Qur'ani ni aya moja, kwa hiyo hii yenye sakna tunaizamisha katika lamu ya mbele yake ambayo yenye haraka. Kwa hiyo inakuwa ni lamu moja yenye shadda. Mfano qul limanil ardu. Na inapokuja baada yake ra, pia tumesema lamu hapa inafanyia kitu kinachoitwa idgham. Qur, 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 lamu sijatamka yote imeitia katika ra. Qur rabbi, qur rabbi a'lamu. Fil asli ilikuwa niseme qul rabbi, qul rabbi, lakini katika hukumu za tajwidi ya Qur'an kitu hicho hakiwezekani. Ni ambapo lamu ya mwanzo ni sakne tunaizamisha katika ra, ile ra inapata shadda, inakuwa qur rabbi, qur rabbi, qur rabbi. Kwa hiyo popote katika Qur'an tukufu utakapoona hali kama hizi, basi ujue kitu lamu yenye sakne mbele yake kaja lamu yenye haraka inakuwa lamu moja yenye shadda. Lamu yenye sakne mbele yake kaja ra inakuwa lamu moja, inakuwa ra yenye shadda. Huo ni upande wa lamu ya kitendo. Lakini kwenye Qur'ani pia kuna maneno hal na bal. Je, hukumu yake ni kama ile? Anasema hal, hukumu yake ni kama ile pia. Imekuja hal, hal ina sakne mwisho, baada yake imekuja lamu nyingine yenye haraka, basi tunaifanya lamu moja yenye shadda. Had lana, had lana, had lana, sio hal lana, hal, hal, hal lana. Na pia bal, bali ikija mbele yake lamu yenye haraka, basi inakuwa ni lamu moja yenye shadda. Bal la tukrimuna al-yatim, bal la tukrimuna al-yatim. Na ikija mbele yake ra, Hukmu ni ile ile ambayo inakuwa ni ra tunaitia shadda. Mfano imekuja bal rabbu, bar rabbukum, bar rabbukum, bar rabbukum, bar, yani tunatoka kwenye ba moja kwa moja kwenye ra tunaitia shadda, inakuwa ni bar rabbukum. Huyo ndio ilikuwa mada ya ahkami lami sakina. Mifano ni mingi ya Qur'an. Kile unapozidi kusoma Qur'an, basi jaribu kukumbuka masomo tuliyosoma, insha Allah utapata mifano mingi zaidi. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
يا قارئ القرآن داو قلوبنا بتلاوة تزدان بالتجويد. اقرأ فأمتنا ترقع ثوبها بالوهم تخفض رأسها ليهون.